Mlisikiza na mlisikiza vile alijiongea na vile pia nilijaribu kumwambia. So nimekuja tena mbele yenu niwaambie hivi. Kuna wale wamekuwa wananiuliza maswali pale kwenye comment section, wanajiuliza Junior, unaongea na Mofa, kwa nini usipeane namba yako kwa DCI wa track hiyo namba? Nitakuwa tayari kwa kila kitu, na kama na yeye pia atakubali kubadilika na kama atakubali kuchange, itakuwa pia ni maamuzi yake. Unajua pia huwezi force ng'ombe kunywa maji, vitu kama hizo. Na kama ata change ama kama atajifikiria mwenyewe, kama atarudi kwa dhamira zake za kila siku, pia tutashukuru Mungu, sababu ni Mungu ndo anaweza na Mungu ndo mweza kila kitu, si ndio? So guys, wacha nikuwe professional kidogo. Thank you so much for tuning in. This is One King Manze, na ukinicheki niko fiti na bado Mungu ananiwezesha, si ndio? So guys, I really appreciate for the support you are supporting me through the comments, subscription, vitu kama hizo. So kuna ile call nimepata nayo ya Mofa, ile yenye nimewaekea nikawauploadia mkasikiza na mlisikiza vile alijiongea na vile pia nilijaribu kumwambia. So nimekuja tena mbele yenu niwaambie hivi. Kuna wale wamekuwa wananiuliza maswali pale kwenye comment section, wanajiuliza Junior, unaongea na Mofa, kwa nini usipeane namba yako kwa DCI wa track hiyo namba? Wale walisikiza hiyo voice note vizuri, I think nilimention juu nilikuwa napigiwa na landline, ile ni namba yenye huwezi pigia mtu unless mwenyewe akupigie. So na according to the story, Mofa mimi alinikataza akasema actually hataki mimi nifuatilie story yake, sababu labda najiweka kwa ngori ama najiweka kwa mambo yenye labda sitaweza kumaliza ama najiweka kwa tatizo lenye labda sitaweza kusolve, vitu kama hizo. Na mimi nilienda ahead nikamwambia hakuna kitu yenye inaweza shinda ukiamini. Ukiamini maombi, vitu kama hizo, unapata solution ni Yesu, si ndio? So mimi nimekuja niwaulize tena kwa mara nyingine, msione ni kama labda nawasumbua ama nimekuwa msumbufu kwenu, ila ni labda tu ni support yenu pia ndo sababu, niseme ni support yenu labda ndo inanitia nguvu, inanipa uwezo, na sina mtu mwingine labda mwenye naweza uliza kama sio nyinyi pale, maana mnajua kinachoendelea na mahali tumetoka na mahali tunaelekea. So guys, niwaulize labda kwa mara ya pili, kuna wale walikuwa wamesema nipatie mamu information na mimi nilikuwa nimeaccept. Actually nilipitia comments pale kwa live yangu ya jana, na pia kuna wale walikuwa wametoa hiyo idea wakiwa pale live chat jana, tulikuwa na wao live. So unapata kuna wale walikuwa wananiambia Junior, pigia mam simu mwambie direct, na of which hii kitu Director J alikuwa ashapigia mam, na mam alikuwa amepigwa already na alipigwa sana na mshtuko. Nimempigia simu, aliniambia hayuko kwa nafasi ya kuongea na mimi kwa sasa, na akanikatia mimi, na mimi nikasema sitampigia tena juu nilikuwa nimewaahidi nikimpigia hiyo voice record mimi nitawaekea pale muwatch na msikize. So sijampigia tena, but unajua pia labda tuseme ako na depression, mambo moja mbili yenye labda hawezi ongea na mimi saa hii, of which alikuwa ashapata hiyo information jana. So mimi nimesema nitamwambia. Actually pia mimi nimekubali nitampigia simu na nimueleze. Kama sio hivyo pia mi mwenyewe nitajiprepare na nitajiarrange. Najua itakuwa ni ngumu kidogo sababu mnajua kule mtaani, kule home, kuna family members na kuna community pia yenye najua nikienda huko pia naenda kuulizwa maswali, vitu kama hizo, but niko ready, sababu mlikuwa mumeamua na mumeniambia I have to.
I have to tell my mom, nimwambie exact what happened, mambo vile ilianza na vile kulienda, si ndio? So I'm not feeling well actually. Kwa wale wenye labda mnaniona ile mood zenye niko ndani, sio zile mood zenye nakuanga nazo kila siku ama zile zenye mmenizoea nazo. So hii maumivu imetokea leo asubuhi after Mofa amedecide, amesema oh, sijui anataka kujinyonga, anataka kujiua. Tusimjaji vibaya, wacha tusimjaji vibaya. Na labda niwaambie pia, wanasema ni Mungu mwenyewe ndio anapeana adabu na ni Mungu mwenyewe ndio anafanya judgment. So kwa sasa, kwa wale wenye wataungana na mimi kwa maombi, wale wataamua tumuombee, nitakuwa tayari kwa kila kitu, na kama na yeye pia atakubali kubadilika na kama atakubali kuchange, itakuwa pia ni maamuzi yake. Unajua pia huwezi force ng'ombe kunywa maji, vitu kama hizo. Na kama ata change ama kama atajifikiria mwenyewe, kama atarudi kwa dhamira zake za kila siku, pia tutashukuru Mungu, sababu ni Mungu ndo anaweza na Mungu ndo mweza kila kitu, si ndio? So hiyo part I think nimeiongelea sana, pia wacha nisirudie sana, wacha tuache Mungu mwenyewe afanye deliverance na Mungu mwenyewe atupe uwepo na uwezo, na pia
Pia atupatie mwelekeo bora na atupatie pia hekima na maarifa vile tutaweza kufanya. So I think wale, acha nirudie tena kwa wale wenye labda wameniuliza story na kutrack Mofa. Mimi napigiwa simu na landline. Unapata namba inaanza na 02, vitu kama hizo. Sikumbuki vizuri, lakini kama kuna wale pia watahitaji pia kunisaidia kutrack hiyo namba, ama wale wenye wako na uwezo wa mtu mwenye anaweza kuwa na akili na maarifa ya kutatua hiyo namba, mtani reach out pale WhatsApp na mimi nitaforward hiyo namba kwa wale wenye watakuwa wamenisaidia na the DCI. Najua pale nje kuna marafiki, mko na marafiki ma DCI, marafiki wa vitengo vya juu kipolisi, vitu kama hizo. So kama unaona labda kuna mwenye anaweza kuwa na uwezo zaidi wa kufanya hiyo kitu ama hiyo jambo, pia unaweza ni reach out pale WhatsApp, sababu kuna namba yangu pale kwenye screen. Muweze kunipatia mtu na yule mwenye anaweza nisaidia labda kutrack hiyo namba ama kufanya identity. Najua pia inaweza fanya, kuna mtu labda tuseme ako hapo nje na ako na uwezo wa kuidentify namba na mahali inatoka labda. Unajua pia kuna ile process of which hiyo process sijui vizuri, ile yenye mtu akikupigia simu unaweza confirm ama inaweza toa identity. Unaona? Inaweza notify ile location yenye ako, na of which simu yangu haiko, simu yangu haija qualify kufanya hiyo kazi, na labda mi mwenyewe pia sina maarifa na sina hekima ya kuwa na hiyo uwezo, si ndio? So kitu kingine guys, mimi na appreciate tu sana kwa ile support mnaendelea kunionyesha pale YouTube. Naona mmefika 4.33k subscribers, of which najua mnaelekea 5K. So endeleeni kunionyesha ile support, endeleeni kunipatia ile nguvu, na muendelee pia kutuombea, si ndio? Na in case of any updates, mimi ni nani, sitawaacha nyuma, nitawapatia kila kitu, nitawapatia kila uhondo, nitawapatia kila kitu, evidence na chenye kinaendelea kufanyika na what we are going through here, si ndio? So sina kikubwa cha kusema, labda niwawishie tu mchana poa kwa wale wenye wananiwatch, na usiku mwema kwa wale wenye wananiwatch upande wa US, upande wa Ukraine, wapi wapi, maana kuna maeneo saa hii watu bado hawajalala. So hiyo ndio ilikuwa actually update yangu ya leo, na I think kama kuna kitu kingine kitatokea ama Information nyingine naweza ipata mahali, nita update. Kama nitaongea na mama pia nitawawekea pale mtaisikiza. So thank you so much kwa wale wanaendelea kutune in na kunionyesha support. Pia simu ya Mofa, actually nilikuwa na try kumreach out kwa namba yake na haikuwa inaenda through pia, lakini in case of any communication mimi na yeye nitawekea pale YouTube pia, nisijaji peke yangu, pia nyinyi mnisaidie kujudge, si ndio? So I think kila kitu iko best, kila kitu iko poa, na tukiamini Mungu na tukijiweka kwa maombi hatutakosa majibu. Na mi pia mniombee pale, mkiniona hali yangu, afya yangu si nzuri vile. Actually nimeamka leo nikifeel ni kama siyuko poa tu. Mniweke kwa maombi. So be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku.